Anaconda Show hosted by Annita Dave.
Sasa nakuuliza aje, umesikia tunalalanga na wewe unataka aje?
Every single day.
Mnaangaliana aje?
Sasa si amekwambia venye amenisave ama ulikuwa unangojea nisave aje?
So guys, nataka tuingie kwa hii simu ya msichana sasa. Mama, na mnashikana aje hapa?
Kwani shida iko?
Si tunapendana. Shida iko wapi?
Sasa simuache ache juu mama yake kwa hapa basi mwende
Hatuwezi
Mama yangu mgani?
mkapendanie.
acha. Mama yeye, huyo ashakufa.
Si huyu. Kai.
Huyo ashakufa tushazika. Sasa tushamwambia achukue vitu zake aende kwa mama yake mahali alitoka.
Baba Shiro, yani hata unaniona kama maiti?
Mbona una force mapenzi? Mbona una force mapenzi? Mapenzi huwa haifosiwi.
Unauliza hadi kama tutakuona kama maiti. Wewe sasa ni marehemu, acha maiti.
Baba Shiro, Baba Shiro.
Wewe toka uende.
Aki unamkosea heshima Aki.
Toka tu uende.
Imagine mbele ya mtoto wangu.
Sasa hata kama ni mtoto wako, wewe unakuwa wapi?
Sasa mkizaa mtoto mzae msichana, mtamuita huyu mama kweli?
Hatuwezi mpe hiyo jina.
Ama baba?
Majina ya kizungu ngapi?
Ah. Karakta kama hiyo hatuwezi mpatia.
Mbili.
Hapana. Hataki mtoto wetu akue sasa kama unaona mimi hata dread ndo zinanikasirisha sana na unasema sijui.
Baba Shiro, sio wewe uliniambia niweke hizi dread?
Mimi si Baba Shiro.
Sio wewe?
Mimi bwana yake, mimi si Baba Shiro.
Hiyo ni kitambo.
Mimi sikukwambia uweke.
Uliambiwa uweke kitambo.
Mimi sikukwambia uweke. Nilikwambia utoe
Si wewe ulimwambia.
Yeye ndiye aliniambia, anaonaga wasichana huko ameweka dread, akakuja akaniambia Mama Shiro, ebu enda ukawekwe dread.
hizo vitu ukae kama kasichana kadogo.
Sasa zimemchosha.
Na mimi nika Shiro, ni mimi unaongelesha hivyo?
Sasa zimemchosha. Ama unyoe nywele.
Shiro, unakosea mama yako heshima.
Nikakupatia 1,000 unaenda kununua unga.
Na akiwa kukua na vitu zingine si lazima angeenda kununua.
Ungeenda
Kwani lazima aende akapeleka pesa ya kwa salon ndivyo akuwe msmart? Watoto wakosa kukula ndivyo aende akatengeneza nywele.
hapana, hapana. Jana yeye alikuwa ameniambia anataka pesa za kwenda saro, mimi nikampatia 1,000. Sasa unasikia ameanza kusema nilipeleka unga, ati kununua unga.
Ulinunua nini?
Ninunua unga, sabuni yenyewe hatukuwa na sabuni, nilikuwa na deni kwa duka nikalipa.
Sikia madeni, madeni tu hapa.
Unasikia venye anasema ati analetanga 1,000?
Unaniambianga uko na madeni?
Wapi? Wapi? Anasema hivyo juu kuna watu hapa.
Sasa mbona unamwaibisha?
Sema ukweli.
Hiyo 1,000 wasa sema tu ni wewe unaletewa sio mimi.
Acha kumwaibisha mbele ya watu. Ananiletea nini?
Unataka kusema asubuhi hukupatiwa 1,000?
Hebu niambie, fanya hesabu ya 1,000 Saturday. 1,000 Saturday itakusaidia aje?
Asitakusaidia aje?
Eh.
Wengine wanapewa 500, wengine wanapewa 500, wewe unapatiwa 1,000.
Hiyo wiki
Baada hata kwanza ushukuru, unasema ati inakusaidia aje?
Kwanza una complain hiyo 1,000.
Baba Shiro, wacha tuongee ukweli.
Kwani chama unaenda na gani?
Baba Shiro, Saturday unapeangwa pesa ngapi? 20K, alafu unaniletea K moja. Hai?
Si ndio?
Hizo zingine unapelekanga wapi?
Si ndio huyu mimi nako hapa, muulize zinaendanga wapi?
Shiro.
Lazima tuende tupati, lazima tuende swimo, au unakuanga wapi? Wewe nikikwambia tuende unasema sijui umefika kwa Wamso, sijui kufanya nini.
Huo mzoo ni
Sasa
Sasa wewe endelea kukaa kwa Wamso.
nani?
ni rafiki yake wanashindanga na yeye chama. Tunasikia anasema hiyo. Sasa hata hiyo mimi naona hata hakuna unga, hakuna hata hiyo sabuni. Hizo pesa ulipeleka wapi?
Lakini unajua heri ungekuwa na msichana mwingine kuliko msichana wako.
Lakini ukilinganisha urembo wa mama yake na huyu akiingia
Imagine. Sasa hata Brenda akiingia saa hii apate baba ya Imagine mtoto nini Brenda akiingia saa hii apate Shiro na baba yake atasema aje?
Brenda hana shida.
Kwani shida iko wapi?
Si hata yeye atafuata hiyo tabia tu.
Na sasa wewe unachukua tu Brenda muende na yeye.
Tunaenda naye wapi?
Afuate tabia gani?
Wewe na mtoto wako muende.
Nikikuja kwako nilikuja na mtoto.
Akiwa amekaa wapi?
Wewe na mtoto wako
Nikikuja kwako nilikuja na mtoto.
Si ndio?
Nani?
Hebu tusome message.
Soma zote. Mama Shiro utanikula kichwa. Kama nishapata mimi nishapata. Sasa mimi historia yako sitaki.
Ni kama nishapata nimepata.
Ndio.
Msichana wako na hata huna adabu.
si utafute bwana mzee mwenye mtawezana, upelekwe kwa shamba kwanza ukalime. Wewe unafaa kuwa ukilima.
Shiro, unaongelesha mama yako hivyo?
Hapa hakuna cha mama sasa.
Shiro.
Hapa hakuna cha mama sasa.
Ni nini?
Oh, sasa mimi si mamako?
Sasa wewe unajua Shiro wewe? Shiro ni nani?
Baba Shiro.
Sasa hata nikwambie ukweli sasa.
Yeah.
Unaona next month tunaenda Dubai. Next month tunaenda Dubai na tutafanya harusi. Ukiona hivi na macho.
Utafanya nini?
Na ndio maana nikikwambia wewe ni marehemu.
Nani?
Wewe.
Mimi.
Wacha sasa kusema maiti.
Baba Shiro. Mimi.
Wewe sikubali tu umekufa.
Okay.
Yaani Shiro ni mimi unaongelesha hivyo?
Ah.
Kuna siku utaenda utafute mama yako umkose mama.
Unajua kuna siku utakuja kunililia wewe.
Amtafute wapi? Si mimi niko.
Nikiwa na shida gani saa hizo?
Hebu niambie umesave baba yako aje?
Mimi niko, mimi niko.
Umesave
Si babe.
Mimi niko.
ati umemsave nyinyi wote mmeseviana babe?
Hey, Shiro.
Kaa hapa tukuone.
Kwani shida iko wapi?
Wewe umemsave Raf na wewe umemsave babe.
Eh. Kwani shida iko wapi?
Tunapendana. Tunapendana. Dubai.
Baba Shiro.
Na ndio
Dubai.
Nili
hizi message zenye walikuwa na chat.
Dubai.
Zenye tumesoma. Mbona kama kuna kamtu wengine wanajifanya hapa wanapendana na bibi kuna mwingine.
Dubai. Tunaenda Dubai.
Utajipata uko na mwingine anampenda.
Hey.
Hakuna shida.
Ti hakuna shida.
Eh, hakuna shida. Kama kuna mwingine ako na yeye.
Baba Shiro, kichwa yako iko sawa?
Hebu soma message, wachana na huyu.
Ati mbaba Subaru.
Kwani marehemu huo anaongea?
Nani umesave mbaba Subaru?
Si ni mbabas.
Haya. Eh. Haya shi. Sasa pia uko na mbaba.
Shida hata si kuko na mbabas.
Ama
Unajua hii maisha yenye tunakaanga na hizo pesa zenye huanga nakupea?
eh. Eh.
Si ni yeye anakuanga ameprovide.
Haya.
Sasa hiyo issue iko wapi?
Ah, oh. Ndio maana ulikuwa unaniambia tunaenda Dubai.
Eh, ndio.
Ah, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri kabisa.
Baba Shiro, maneno gani hii unashagia?
Wewe tunaenda Dubai, wewe unabaki huku tu Kenya na shida zako.
Baba Shiro.
Sasa shida iko wapi?
Eh?
Guy, hebu tusome guys. Woye. Ama niachane nazo.
Ah, hata nimefurahia sana, nimefurahia sana.
Ah, ah, washa tu, washa tu, washa tu, washa ifike hapo.
Soma tu, soma tu. Soma tu.
Niache.
Washa tu.
Soma tu.
Wewe unajua mambo na nani? Na sponsor.
Si ndio, si sponsor ni mtu akona gari kubwa.
Juu akiona
Yaani baada uongeleshe huyu mtoto
Akona pesa.
guy.
Eh.
Wewe shida tu ukisema hapo.
akuwe na tabia mzuri
Wewe unampeanga do?
Kuna siku yenye alikuwa nani?
Huyu.
Si ndio?
Si yes, ndio.
Nikileta zangu tunakula, akileta zake tunakula.
Baba Shiro.
Kwa hivyo wewe unajua
Pia yeye hata pia yeye
Maisha ni
about huyo mbaba.
anakula.
kusaidiana.
Hasiadi huyu mama anakulianga tu hapo.
Hata hafai kuwa kicomplain hizo pesa zenye Brenda anasomeanga, hiyo shule yenye anasomeanga.
Kai mwadhani.
Eh, unadhani nani huwa
Huanga
Hey, hey,
analipa?
tunalipa.
hey, hey.
Eh, unadhani nani huwa analipa?
Shiro, hata hauna adabu.
So
Nini?
Yaani unaenda kutafuta
Sasa tukusomeshe mtoto, tunakulipia nyumba, tunakufanyia everything, alafu niambie niende kazi. Niende kazi nikafanye nini?
Eh? Wewe unaenda ukaa uko na wamama, kuna at least sasa pia ungekuwa na sponsor.
Wewe kalisha mwili tu hapo kwa barabara.
Tungekuwa saa hii mbali.
shika simu yako hata sijasoma, mama yako atakatika roho.
Eh? Saa hii hata tungekuwa tumeenda kukaa California. Sasa wewe
California.
eh? Tungekuwa tumeenda kukaa California.
Unaenda kukaa California na mtoto wako.
Si huyu si mtoto.
Unataka 100%.
Mimi si mtoto.
18 years. 18 years unasema ni mtoto.
100% ulikuwa unajua huyo kuna mbaba.
Eh? Eh, alikuwa ameniambia ako na mbaba.
Simfichangi, namwambianga kila kitu.
Baba Shiro.
Na analalango na yeye.
Eh. Si ndio? Si bora pesa.
Shida iko?
Bora pesa, bora pesa, kitu inashikika.
Shida iko wapi?
Bora pesa.
Baba Shiro, unataka kuniambia mlikuwa mmeshikania na Shiro hii mambo?
Sasa wewe instead of ukubali unawekwa vizuri, wewe unaanza kusema tumeshikania.
Eh?
Anawekwa vizuri kwa single room.
Tumeshikania nini?
Hmm? Wewe unasema huo unalipwa 20K Saturday. Sasa wacha nikwambie ukweli, eh? Hizo 20K tunapata kutoka kwa huyo mbaba. Una
Na tunaishi sigo.
single nini? Mimi siishi single.
Kama kuna mahali unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Aha.
Mwambie nyumba iko karibu kumalizika.
Sasa ngoja imalizike uone sasa. Nimekuambia sasa next month tunaenda Dubai.
Wewe na kasingo kako unabaki kasingo kako.
Wewe mnabaki huku tu na Brenda.
Kwani hii Kenya ni gani Mungu wangu Jesus?
Ni hiyo tu hiyo Kenya tu ambayo iko yenye tunaacha sisi tuende Dubai. Eh? Mahali tutaponda raha ile inafaa.
Wewe tulikuwa tunataka tukusupply na nyumba, lakini juu ya kihelehele yako sasa unabaki hivyo.
Eh. Eh.
Hiyo nyumba huioni.
Ukaa tu huko na wamama. Eh?
Kila kitu, hakuna kitu yenye unapata.
Hmm?
Ni hivyo. Stori zako zimeisha hapo.
Nywele hata hujui kusuka na afu unaanza kuongea hapa. Hufai kuongea. Ni imagine 20K. Wewe unaweza toa 20K hadi kwa bank. Bank yako iko na pesa ngapi? Akaunti yako iko na pesa ngapi hapo saa hii?
Mimi niko na pesa nimetoa wapi Baba Shiro?
Ba, sasa hufai kuongea. Sasa wewe ngoja upange nguo zako wewe uende.
Sasa Baba Shiro, acha tu tuongee kama wazazi.
Ngoja uwekwe vizuri. Heri ungegoja uwekwe
Hapana.
Si
vizuri.
Ah ah,
Ungegoja uwekwe
uongeleshe mtoto wako.
wacha tuongee tu kama wazazi.
vizuri.
Ongee na huyu mtoto at least tu.
Hapana, siwezi. Mtoto unamuita mtoto?
Niongeleshwe nini? Niongeleshwe nini?
Eh? Mlikuwa mmeendea ID na yeye hata kama iliregister na pesa zangu, si hata kama iliregister na documents zangu zote, si wewe umeona si mtoto ako miaka 18. Eh?
Sasa hata kama nilijaza na zake, si kujaza kama mzazi kama hukujua.
Hey, wewe unaweza kununulia gari gani?
Ulijaza kama nani?
Si kama bwanangu.
Eh? Gari gani unaweza nunua? Gari gani? Gari gani unaweza nunua?
Shida iko?
Baba Shiro, yani hey.
Shida iko wapi madhe?
Eh? Tunaenda Dubai. Eh? Na isitoshe very soon nakuja na Land Cruiser Prado.
Tuambie.
Eh.
Ni sawa, hiyo imeisha, lakini Baba Shiro ongea na mtoto
Mbona
Hapana.
wake.
Niongeleshe nini?
unamwachilia aende kwa mbaba?
Hapana.
Juu ya do.
Si ndio?
Because of money.
Sasa tutakufa maskini na kuna mtu anaweza leta pesa. Eh? Sasa wewe hebu imagine unakaa na mtu kama huyu haleti pesa, si heri kasana kama haka kadogo.
Wewe unamlala na yeye na yeye anaenda na lalo na yeye.
Eh?
Yeah.
Si ndio?
Sikupei pesa lakini nakupea watoto.
Watoto ni kumaanisha nini?
Sasa watoto sasa hata ukinipatia watoto sasa utanisaidia na pesa. Utanisaidia vipi?
Ah ah, hao watoto wachukue ende aongezee kwa mawe.
Si ndio?
Nyumba imalizike.
Eh.
Kai.
Yaani badala
Watoto wakuwe mawe.
Eh, si ndio?
hata kwanza ushukuru tu Mungu, unalipiwa school fees.
Eh, Kai.
Eh?
Na venye hapa nikikupata mara ya kwanza hapa ukiwa na leso hapa before uongee
Hii nyumba inalipwa
Tulikuwa
4500.
hivyo una.
tunampea respect yake, lakini juu ameikataa, si ameinsist sana anataka kujua.
Eh, bas, exactly.
Sasa si apate chenye alikuwa anataka kupata.
Sasa acha ajue tu ukweli sasa.
Kai.
Sasa wewe ukisikia kulipuka ama kutuwekea tear gas huku weka.
Eh, sasa tunashinda tukimficha nini?
Sisi tushaamua.
Sasa hata anafanya nini huku? Unafaa kuwa umeenda by the way.
Eh.
Unafanya huku?
Wewe unafaa tu kuwe tu umeshaenda sasa.
Niende wapi? Si kwenu.
Sasa hatujui hata hatutaki kujua kwenye wewe unaenda.
Kwani una kwenu? Ah ah, hana kwao.
Sasa hata hatujui kwenu ni wapi. Wewe enda tu kwenye tu utaenda.
Huyu ushaimpeleka kwenu?
Imagine.
Anajulikana?
Anajulikana. Hata buzi amepeleka.
Ah?
Hata buzi amepeleka.
Ambia wazazi wako hizo mbuzi ndaleta zingine niongezee zijae huko.
Hey.
Zizae juu ya huyu.
Si ndio?
Hey, hey.
Eh?
Sisi tushaamua. Dubai we go. Yes, of course.
Kuna kitu kingine unataka kujua?
Huyu, hebu imagine, mbabas, benefits za
Shiro.
Nini madhe?
mbabas na benefits
Nini madhe?
Shiro.
zako huko na nini?
Madhe?
Shiro.
Ni nini madhe? Ni nini madhe?
Shiro. Shiro. Shiro.
Nini nakusumbua?
Ha, sasa
Shiro.
Nini nakusumbua?
Shiro.
ikifika ni story ya Shiro, wewe kaa tu hapa madam. Keti tu hapa chini madam.
We madhe, si ukae chini.
Yaani ni mimi unanirusha hivyo?
Madhe.
Si ndio?
Hauna sura, hauna pesa.
Your mother is your mother.
Si ndio? Kwani kumuita madhe? Madhe kwanza ni jina ya heshima.
Keti tu chini na hiyo uzee yako hapo.
Hata ni venye tu nampea heshima.
Kaa chini tu na uzee yako.
Nampea heshima yake.
Mimi hata sijui uliona nini kwangu sasa?
Sikuwa nataka, by the way, sikuwa nataka hii kitu happen. Lakini juu ameinsist.
Eh?
Kai.
Wewe uliona nini kwangu?
Wewe ulikuwa umeona nini kwake ndipo mfike kuzaa watoto wawili?
Nani? Mimi niliona tu nimsaidie.
Oh, ulikuwa unanisaidia?
Oh, msaidie na ukazaliwa watoto wawili.
Watoto wawili.
Mm.
Eh, si ndio? Lakini ona sahi huyu analeta benefits. Eh? Ona Brenda ni yeye anamsomesha kupitia ule sponsor. Sasa huyu yeye akae tu hapa akae hapo akichomwa tu, unajua kuna kitu analeta.
Tumejenga.
Hata kama amezaa watoto wawili mimi sijakataa.
Mm.
Eh, lakini Brenda si yako shule.
Mm.
Pesa ni za nani?
Kwani anasomea shule ya pesa ngapi?
Eh, ya pesa mingi sana.
Imefika 20K.
Hata 20K, 33K
Ah, wewe kwenda huko wewe.
per term.
Pata.
Yes, unajua ni private school. Private school. Hebu imagine maisha yenye huyu alifanya huyu mtoto asome. Hata kama ni shule ya msingi.
So wewe unapatiwa doo na unalipa school fees ama ni yeye anaenda kulipa?
12K, goja, si goja, goja, goja usikie, goja usikie.
Yaani imagine hiyo hata heshima hana.
Wewe si utulie.
Imagine anaongelelea msichana yake.
Tulia, tulia, tulia.
Tumekuwekea siri lakini juu nataka itomboke.
Wewe unapeleka mtoto Kajinga High. Yaani hata jina tu Kajinga High. Sasa amekuwa mwerevu sasa hata kukuliko.
Si ni shule tu?
Nasikia analipa 33K yenye huwezi toa. Saturday mimi niko na 20K kwa mfuko.
Na mimi 1,000.
Si ndio?
Unafaa 1,000, hata si 1,000, unafaa 500 wewe.
Si ndio? Hata unafaa, unajua kazi hata ni favor nakufanyia.
By the way, na usirudi kumfanyia hiyo favor.
Wengine wanapewa 500, only 500. Na unapatiwa 1K. Na huwezi shukuru Mungu. Eh? Huwezi shukuru Mungu. Keti tu chini hapa hivi.
Utafaint basi.
Ifike wakati wewe utoke tu uende.
Niende wapi?
Muende tu hivyo na kwenye tu utaenda kama maybe uko na bwana yako mwingine ama mimi sitaki kujua. Wewe tu utatoka tu uende.
Simpe hata wewe huyo sponsor. Mkae nyinyi wote huko kwa huyo sponsor.
Nani? Hatuwezi kaa kwa sponsor na already ashaanza kujenga.
Si mnaenda kwa hiyo nyumba yenye mmejengewa na huyo sponsor nyinyi wote basi.
Hiyo ni yangu na bebu wangu.
Hapana, hapana, hapana. Wewe mama Shiro ulikuja na nini huku? Ulikuja na nini huku?
Tulikuja na nini?
Eh. Ulikuja na nini huku?
Hata kama sikukuja na kitu nimekupea nini?
Exactly. Thank you.
Watoto.
Watoto.
Watoto ni kumaanisha nini?
Sasa unataka kusema utaenda na huyu?
Si ni mtoto wangu?
Eh, nani?
Mimi.
Ni damu yangu.
Mimi.
Hata kama ni damu yako na hata kama ni damu yangu, sasa huyu ni mpenzi wangu.
Mimi tunaenda na wewe wapi?
Okay? She is my wife.
Wewe unarudi kwenu, mimi nabaki kwetu.
Yes, and we are going to Dubai
Shiro.
Ni nini?
na tunafanya harusi. Okay?
Nakutumia picha.
Yes.
Huku sio kwenu, si kwako, ni kwangu. Unasikia?
Kwa ndoto.
Kwako na nani?
Si na
Hiyo ni ndoto.
Kwako na nani?
yeye.
Mbona unaota mchana?
Wewe ukikuja ulipata nani? Ama tukikuja sisi wote tumeshikana mkono tukaingia hapa?
Baba Shiro, umesahau ile shida tumekulia kwa hii nyumba?
Eh. Hata kama tumekula shida.
Shida imeisha.
Sasa unajua sasa shida ziliisha kwa sababu kitu ya kwanza wewe hakuna kitu kunaleta. Ni kweli ama nimedanganya? I was the provider. Eh? Asubuhi ukitaka mkate utapata. Lunch ukitaka hii utapata. Supper ukitaka hii utapata.
Sasa nafurahia juu ya huyu ati kukula ati nimesikia chipo na nini bajia.
Na bajia, yes, unaona hata ngozi yake imenyooka.
Na jebajia.
Sasa ona huyu amezeeka. Amechapa, kuchapa tu.
Guy, kwani hii dunia ni gani? Nyie mko hii Kenya?
Unajua hadi sasa hata ukiweza fast ati sasa huyo kuwe bibi yako.
Si una fast ya change mahali amebaki.
Ah, hawezi change.
Ama arudishwe kwa chief.
Huyu wacha tu.
Aya.
Huyu mimi naweza sema tu Mungu tu amchukue amuumbe tena.
Shiro, unakosea mama heshima hivyo. Baba Shiro, usiongee na mtoto.
Nini?
Nita
Naongeleshwa nini? Niongeleshwe nini? Sasa mimi ndiye naongeleshwa?
Sasa wakati umeanza kulipuka huku umelipuka.
Sasa ati Baba Shiro. Hapana, huyu ni mpenzi, sawa?
Sasa umeanza kuniita sasa Baba Shiro na upole.
Si Baba Shiro.
Baba Shiro. Kama pesa ziko, ziko tunazitumia. Wewe kufa na shida zako.
Akiwa anaongea akiwa serious aki ni kama kitu poa anasema.
Kuamua tushaamua Dubai we go.
imagine.
Yes. Very sasa tukishaenda Dubai tukirudi sasa after kufanya harusi tutarudi hiyo nyumba na bado sasa mimi nitakuwa kazi nyingine.
Ati harusi.
Si ndio hiyo?
Si ndio?
Nitakuwa kazi nyingine. Unajua ngoja.
Baba Shiro, hebu fanya kichwa yako hivi, uniambie kama uko sawa.
Goal ni kwenda California.
Kufanya nini?
Tulia.
Maisha, harusi.
Tulia, kuponda raha.
Shiro, unajua mimi ni mamako, unaniongelesha hivyo.
Wewe.
Nakuja na ring. Acha hivyo.
Kaa huko chini. Kaa huko chini. Wewe tulikuambia wewe ni marehemu. Yaani ushazikwa kasahaulika kitambo. Sahau hiyo.
Na acha hivyo, kuanzia leo ujipange na Brenda wako.
Wewe enda tu na Brenda.
Mimi nakulipa shule, siko hapo.
Basi.
Sasa umejua kila kitu. Sasa ndio umejikosea sasa.
Sasa wewe jua sasa kama utamrudisha hiyo kajinga huku unalipa 1,000 ni
Ampeleke huko.
Oh, si huyo alikuwa anasomea Kajinga.
sawa.
Ni huyo.
Huyo alikuwa anasomea Kajinga, mamake sasa ndio alikuwa amesema tumpeleke huko.
Mm.
Na sasa mamake hakuwa na uwezo. Sasa ikabidi tungemsomeshea wapi? Huko.
Sasa mimi ndiye nasomesha mtoto wake.
School fees ya 1K. Sasa hii mtoto wake ako private school, Joy Academy. Analipiwa 33K. Yenye haezi toa hata account wewe mwambie. Hebu mwambie kuonesha M-Pesa balance. Utastuka.
Sasa hii ni mambo gani? Mimi nilikuwa nakuja tuongeleshe Shiro at least tuone kama atakubali kwenda.
Shilingi 4, si uoneshe ni shilingi 4.
Sasa acha hivyo. Sijui hata unashinda ukibishana nini.
Hakuna maneno ya kukubali hapa.
Tuna expect.
Nini?
Eh?
Expect what?
Sikuwa nimekuambia.
Nini? Nyumba ama shamba?
Niko na ball.
Kuna bora.
Yeah.
Wow.
Shiro.